Sema na Waziri ni kipindi ambacho waziri anapokea simu za watu mbalimbali na kutatua changamoto ambazo zinawakabili. Hapa leo katika ofisi za Wizara ya Katiba na Sheria, Waziri Dr. Juma Homera, miongoni mwa simu ambazo amepokea leo na kuzifanyia kazi ni mojawapo ya simu ambayo imetokea huko Tanga. Aliyepiga simu alisema alioa mwanamke na baadaye akampa talaka na sasa anataka amrudie mke wake. Anataka kufahamu sheria inasemaje.
Mmeshampata huyu? Halo, unapiga simu kutoka wapi? Kipindi cha Sema na Waziri, msaada wa kisheria wa Mama Samia.
Mimi ni yule ambaye niliwasilisha kuhusu lalamiko langu kuhusu ndoa, Omar A. Mlindo wa Tanga.
Ili swala la ndoa lile bado halijaisha?
Sijapatiwa mrejesho, uliniambia nikae hewani, kwa bahati mbaya simu ilikatika kwa bahati mbaya.
Ah, ilikatika simu.
Sasa
Kwa hiyo mke wako unataka arudi hapo na ameolewa na mtu mwingine.
sikupata Anataka msaada wa kisheria nijue kwa upande wa sheria inasemaje, sababu sheria sijafahamu, na wakati tuna kwa kidogo kwa ufahamu wangu kwamba kisheria
Saizi yuko wapi huyo mke? Samahani kidogo Omar. Saizi yuko wapi huyo mke wako?
Naam,
Saizi yuko wapi?
alikokuwa sijajua, najua tu alikokuwa wazazi wake, sababu ameshapewa mtu mwingine huko, na mimi sija kwa kawaida najua
Amepewa au amefunga ndoa?
amefungishwa ndoa huko na mtu mwingine.
Amefungisha ndoa na mtu mwingine. Na wewe bado unampenda?
Kwa kisheria bado, kama mimi nataka nijue tu sheria inasemaje. Kama sheria inasema sio wa kwangu, basi kama ni wa kwangu, na nataka msaada wa kisheria unasemaje?
Sawa. Basi mtaalamu wa masuala ya ndoa.
Mheshimiwa,
Hmm?
wanasema hana utulivu kiasi, nadhani anatakiwa apigiwe simu akiwa ametulia kabisa.
Au huyu tumpigie simu nomo, maana yani ukimpigia kama vile sauti inapanda na kushuka.
Hana utulivu kidogo, anatakiwa apigiwe tukiwa tumetulia kidogo, yes.
Hana utulivu. Tutampigia kwenye nomo kwa sababu naona kama vile
Tumrudie tu tumwambie kwamba atapigiwa muda mwingine, yes.
resume. Nani Omari,
Naam.
Yes.
tunaomba tukupigie kawaida ili tupate taarifa zako za kina zaidi. Watakupigia hapo sasa hivi, namba zako tumechukua.
Kwa hiyo nikate huku.
Ewe kata tu, tutakueleza vizuri zaidi namna ya kukushauri.
Sawa.
Watoto wako wapi? Nataka amrudie mke wake, akaambiwa kwamba mke wako ni halali, shehe huyo huyo. Baadaye akaenda tena kuomba tena, akaambia shehe, huyu sio mke wako, ameolewa na mtu mwingine, shehe huyo huyo, na binti ni huyo huyo Fatma, Fatma Hussein.
Mheshimiwa, tumehold simu tuweke ready. Asante.
Sasa nilichokuwa na nani hapa? Hello,
Halo,
unapiga simu kutoka wapi?
ninaitwa Lydia Ernest, natokea Arusha, Meru.
Mhm.
Mimi nimepiga simu hii kuongea na waziri wa Katiba na Sheria.
Ndio.
Ndiyo, nimepiga simu kukushukuru baba yangu. Nimepiga simu hii kukushukuru kwa sababu mwezi wa 5 nilipiga simu kuwasilisha malalamiko yangu. Mimi ni yule mwalimu niliyekuwa najitolea na mume wangu, alafu tukaja tukapata changamoto, na tulipowasilisha kwako ulichukua na ukatupa wasaidizi wako wakaweza kutufuatilia vizuri, na tunashukuru kwa sababu hilo swala umelibeba kama kiongozi mwadilifu na kutusaidia ya madai ya ile hela tuliyokuwa tumedhulumiwa.
Mhm. Umefikia hatua gani?
Imefikia hatua kwamba lile swala uliahidi kwamba utalishughulikia wewe baada ya kusuasua kwa wale walengwa, basi na wewe watendakazi wako walituahidi kwamba umelifanyia kazi.
Ndio ambapo tunawapa. Aha, Mheshimiwa Rais ameamua kutokana na changamoto mlizonazo, Mheshimiwa Rais hiyo changamoto yenu ameamua kuifanyia kazi na atawapatieni hicho kiwango leo.
Ndiyo baba, nashukuru sana na Na nitumie nafasi hii basi kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka programu hii ya Samia Legal Aid kwa ajili ya kutusaidia wote Watanzania wote bila kuangalia matabaka wala kuangalia nyadhifa wala kuangalia hali ya mtu, na hasa sisi watu wa huku chini nasi tumefikiwa. Tulikuwa tunafikiri kwamba haki hufanyika kwa watu wenye nacho, lakini hata wale ambao wa hali ya chini tunashukuru, yani tunafanyiwa haki na tunashukuru sana. Tunamuombea Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakuombea wewe Dr. Homera, yani Mungu akusaidie, akulinde tena. Mungu amekujalia umepata hata wasaidizi wazuri wenye kufanya kazi wakiwa na utu ndani wake. Nashukuru pia hata lile swala la pili uloniahidi, naamini na nina imani kubwa baba utalishughulikia.
Yote yameisha. Kwa hiyo wasaidizi wanakucheki hapa. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwenu. Kwa hiyo haya yote ameyamaliza.
Wow, asante.
Aya, shukran sana.
Asante, msalimie Dr. Samia.
Mimi kuna eneo baba yetu sisi alituachia kuanzia mwaka 2007.
Ndio.
Lile eneo tuna miaka tumezaliwa tunalikuta liko pale lina michikichi. Tumekaa 2000 mwaka jana akatokea mwenyekiti wa kitongoji cha Makanka
Unaye namba yake?
ana namba yake sina, na namba ya mtendaji wa kijiji
Utanipa namba ya mtendaji wa kijiji.
akawa ametokea na wajumbe wake kutaka kutupora eneo la heka moja, kwamba anataka aweke hemo soko. Tukaenda ofisi ya mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kijiji akasema haiwezekani mchukue eneo la mtu eti kisa hana hatimiliki, kwanza angalieni amelimiliki miaka mingapi, alafu hamna fidia ya kumpa. Akawaambia sisi akawaambia tunaombeni tutakutana na mama wa hii familia tuongee naye, kama kuna shida tumuombe angalau atupe hata eneo kuweza kufanyia mizimu za serikali. Akamfuata mama yangu mzazi akawapa eneo la nusu heka.
We unataka nini ndugu yangu?
Mimi naomba mnisaidie kwa sababu wale mabwana hawakuridhika na ile nusu heka mama aliyoitoa.
Bado anataka lingine. Ehe.
0692
Ehe.
28
Eh.
30 mwisho 4. Mtendaji wa kijiji ndugu mheshimiwa alilimaliza akawaambia mimi siko tayari kumnyang'anya mtu eneo lake, lakini bado wanaendelea.
Haija Hii namba haija we Herembe,
Herembe
namba yako haijatimia. Hebu tulia basi taratibu, yani
0692 28 63 mwisho 04.
Ehe. Ehe. 10 63 mwisho 0.
0692 28 63 mwisho 04.
Haya basi, ngoja usikate hapo. Tumweke conference au
Mtendaji wa kijiji alimaliza vizuri kabisa, lakini wao bado hawajaridhika.
njoo hapa.
Sawa. Bado yes.
Nimekamilisha kila kitu. Halo.
Join conference call.
Halo mtendaji.
Naam, niambie kaka.
Hapa waziri wa sheria na katiba hapa Dodoma.
Naam.
Mimi ni waziri wa katiba na sheria Dodoma. Tulikuwa tumepokea changamoto ya bwana Herembe kuhusiana Amrani kijiji cha Herembe ya Amrani kutoka kijiji cha unafahamu shauri lake kwamba aliwapeni kipande cha ardhi kupitia mama yake, baadaye ikatokea kwamba mnataka mchukue na eneo ambalo wao wanataka kujenga.
Naam, naam. Naam, naam. Shikamoo. Amrani.
Ukweli ukoje kwenye hilo?
Amrani, Amrani.
Amrani Abdalla.
Amrani Abdalla yupo kwenye kijiji cha Makanka, kitongoji cha Makanka.
Huyo Herembe.
Ah, okay, ni kijiji cha Ilembe ndio.
Uko live hapa tunakusikiliza, tuko na jopo la wataalamu na mawakili. Sasa tunakuwa nataka kwa hilo eneo lake mnataka mlichukue kwa nini?
Ah, okay. Ah, yani iko hivi. Halo.
Ndio, nakusikiliza mtendaji.
Hilo eneo ni kwamba baadhi ya viongozi wa chama Walikuwa wamelipropose kwamba liwe eneo la soko ekari 2. Sasa baada ya hapo mimi nikalichunguza nikamwambiaje, kwa nini tumchukulie mtu ekari 2 zote kwa ajili ya soko? Kaambia basi tuzungumze naye ili walau atupatie nusu eka na jirani nusu eka kwa ajili ya manufaa ya kupata soko kama kitongoji husika. Sasa nikawa nimeongea na ile familia wakawa wametoa nusu eka na tukatuma kamati ya matumizi bora ya ardhi na kamati ya huduma za jamii kwenda kupima lile eneo ambalo wao kama familia walitoa.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa tukawa tumewaambia bana, lile eneo tumebadilishwa, tumepewa eneo lingine kwa hiari ya familia.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa tumepima ile eneo ambalo wao familia walitupatia, lakini sasa changamoto ni kwamba baadhi ya wakazi wa eneo husika kitongoji kile wanadai, "Ah, sisi tunataka eneo lile lile, kwa nini hatubadilishie eneo sijui nini?"
Mm.
Sasa changamoto ndio inakuja hapo, lakini mimi huko sipo kabisa. Mimi ninavyotambua ni kwamba eneo tushalipima lipo katika mfumo ambao hauna shida kabisa.
Sasa ni hivi, tukisema
Niambie.
tuende tukachukua tena eneo lingine inakuwa sio haki. Watu wamewapeni eneo la nusu heka, mjenge soko lenu.
Eh, ndio, ndio, ndio.
Mkisema tena mkachukua eneo lingine kwa ajili ya nguvu mlizonazo au ubabe mnatumia, ni kitu ambacho sio kizuri. Rizikeni na mlichopewa, kwa sababu nyinyi mlipropose nusu heka, ameshawapa na familia yao wamekaa wamekubaliana. Wai mwende tena mkachukua tena eka mbili ambazo eka mbili zenyewe
Ndio maana nimekuambia hivi bosi, wanaoshinikiza ni sasa ni viongozi wa chama ndio wanashinikiza kwamba tunataka sehemu ile ile, tunataka eneo lile lile, tena ekari 2, sijui kwa nini.
Basi
Umeona?
sasa anyway, basi mimi nimekuelewa, lakini kitu kikubwa ni kwamba kama mlipewa hilo eneo la eka moja, eneo la nusu eka, endeleeni na eneo lenu la nusu eka.
Ah, Nusu eka, nusu eka.
Hilo lingine mkienda kuchukua, ataenda kuwafungulia ni kesi. Sasa mko tayari kwenda kusimama na kesi mahakamani?
Sawa. Ah, wale ambao wanalidai, kwa sababu mimi silidai, mimi natambua kama mtendaji eneo ambalo wao kama familia walitupatia.
Basi wewe simamia huo msimamo wako kwamba familia wametupa eneo la nusu eka, au viongozi wa chama sisi tutawatafuta, tutawaelimisha ili tuweze kwenda vizuri, kwa sababu serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, nadhani ni chama chetu, si ndivyo?
Hamna shida. Eh, ni chama chetu ndio.
Haya, mimi ninachoamini ni kwamba chama chetu ni kisikivu na chama cha wazalendo. Basi tutaongea nao viongozi wa chama, tutatutumia namba za viongozi wa chama, wataomba watu wangu namba za chama, viongozi wa chama, ili tusitengeneze mgogoro tena tukaanza kuumiza watu wengine huko mtaani.
Ah, nashukuru basi.
Naamini watanielewa tu, viongozi wetu wa chama mara nyingi wakielimishwa huwa wanaelewa.
Nashukuru sana basi.
Asante sana, shukran.
Samahani, umesema naongea na waziri nani?
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Homera.
Sawa, nashukuru sana bwana.
Kuwa na amani, tulikuwa tunaongea hapa, ila ni kwamba umekuwa mkweli, kwa hiyo na sisi tutaongea na viongozi wetu wa chama ili tuweze kuweka vizuri hilo jambo.
Haya, sawa. Ah, nashukuru basi.
Aya, asante, shukran.
Ah, nashukuru sana.
Yule bwana inabidi aendelee na eneo lake, lakini tutawasiliana na viongozi wetu wa chama ili tuweze kuweza kuwashauri tu kwamba huyu mwananchi wamwachie tu eneo lake. Kama kuna jambo lingine, basi tutashirikiana na viongozi wa maeneo hayo husika ili tuweze kulifanyia kazi. Kwa hiyo naamini ni jambo ambalo linazungumzika kwa sababu chama chetu tuna mamlaka mbalimbali, huwa tunazungumza na tunayamaliza. Na wao wana kiu ya maendeleo viongozi wa chama, ndio maana nataka eneo lio kubwa ambalo lina maslahi mapana na wananchi wote. Ndio maana yake siku zote chama chetu huwa wanapenda mambo makubwa. Si unajua? Wanapenda mambo makubwa ili waweze kujenga vitu vikubwa vinavyoonekana. Kwa hiyo tutashauriana kama watahitaji eneo lingine basi wanaweza kaliongeza, lakini ikawa sehemu sio hiyo tena, kwa sababu huyo mwananchi ameshaanza kulalamika. Iko siku atakuja kulalamika kwa viongozi wengine wakubwa zaidi wa nchi, afu itaonekana tena ni changamoto. Kwa hiyo nadhani tutashauriana nao vizuri.